Mama Bili. Karibu sana.
Haya, asante shemeji.
Karibu tukakae pale kimvulini.
Panatosha shemeji.
Panatosha hivyo wima?
Panatosha. Nimekuja haraka haraka tu. Unajua tena saa hizi mambo yenyewe mida ya kutengeneza tengeneza Ulaya.
Ni kweli na mimi najua labda umemfuata rafiki yako basi niwapishe.
Hapana, kwani mama Pau yupo?
Wametangulia shamba.
Ameshaenda.
Wote nafaa wengi hapa na mimi nasindika sindika niende nikawaangalie.
Sawa shemeji. Shemeji, samahani.
Bila samani.
Yaani ujio wangu mguu huu nimekufuata shemeji. Maana yangu ni kwamba Bili kaleta barua, lakini babake kakataa, hataki Bili amuoe Fau. Kwa hiyo yani shemeji, yani nakuomba uende ukambembeleze yule mzazi mwenzio ili akubali.
Kwa hiyo alogoma Korongo.
Korongo kagoma.
Kuna hao watu wananizungusha mimi. Ujue kichwa changu kinazunguka sana Mama Bili.
Kivipi shemeji?
Huku na mama nani, Mama Fauzia. Hataki mwanawe aolewe na Bili.
Mama Fau hataki?
Hataki ndio.
Mimi sina makosa. Yaani Mama Fau jinsi tulivyoshibana urafiki wetu leo akatae?
Na mimi nashangaa hilo.
Basi urafiki wake wa unafiki kwa kweli.
Hapana. Kakataa kata kata, kanitolea macho, hataki. Kasema kama mwanamume mwingine sawa, lakini sio yule. Bili simtaki. Sasa ukoo wa Korongo. Sasa mimi akili zangu mnanizungusha hapa, pana nini?
Yaani hapo nimechoka kwa kweli.
Ha?
Nimechoka.
Hey.
Mama Fau kukataa kuolewa mwanae na mwanangu mimi.
Nimemwambia tena, nimemsisitiza mimi Korongo rafiki yangu, mtu wangu wa karibu, yule wewe rafiki yako, hujui kama udugu utaongezeka.
Sana tena.
Akusikia hilo?
Yaani nimechosha kabisa hapa nipo hata nguvu sina.
Hapana. Isikuchoshe. Umesikia shemeji yangu? Wewe isikuchoshe. Nitachokifanya mimi, nitakwenda kwa bwana Korongo yule mzee mwenzangu.
Sana nakuamini shemeji yangu.
Tutakaa chini, tutalizungumza hili swala, tutafikia mwafaka.
Yaani shemeji nashukuru sana kwa sababu gani? Yaani yule ukimuelewa kwa sababu si anajua wewe mzee mwenzie.
Ndio maana yake.
Naamini kabisa kwa jinsi ninavyokujua wewe lazima atakubali tu. Lazima atakubali.
Lakini au mimi fikira zangu zinakwenda mbali sana shemeji. Labda wakiwaona watoto sisi tutakuwa karibu, labda nitakuteka wewe.
Hapana shemeji, wazo hilo hana kwa sababu ujue tatizo.
Ana wazo hilo shemeji, wewe mzuri tena unazeeka na
Shemeji hana maana hiyo, maana yake ni hamna.
ana
Ujue ni vile tu mtoto akumwaga, lakini hawezi kukua atakulia wasiwasi rafiki yake. Hapana. Hapana, haiwezi kutokea.
kweli.
Hawezi kuwa na mawazo kama hayo.
Kwa nini umempa jina la Bili? Maana jina hilo naona mimi silielewi.
Shemeji naye bwana. Yaani yule anaitwa Biliji kwa sababu gani? Si unajua tena mzee Korongo ule kazi zake za ujenzi, wigi yake ile anaojengea jengea. Basi ndo kaweka kama kumbukumbu.
Korongo bwana. Basi vizuri shemeji yangu, wewe niachie mimi.
Ndio.
Mimi nitaenda kuonana naye, nitaongea naye, yule mkubwa mwenzangu, tutafikia mwafaka.
Sasa shemeji, mimi nakuamini. Yaani wewe ushindi kitu kabisa yani.
Sawa sawa. Sasa shemeji yangu, yule mke wangu mimi namjua mimi akili zake.
Ndio.
Akitukuta tumesimama hapa, basi ataanza kufoka hapa.
Kazi.
Sasa wewe nenda, mimi nitakuja kuonana
Na shemeji, mimi naondoka. Nakutegemea, usiniangushe.
naye. Na wewe mimi sikuangushi.
Haya, mimi Fau, yani mtoto umetaka kumpenda yule.
Ni kweli, ni kweli.
Haya shemeji.
Haya haya.
Kwaheri.
Haya haya.
Bwana mdogo wangu mimi nimekuita hapa.
Ndio.
Bwana kuna tatizo ambalo mimi linanisibu sana. Japo sio la kwangu.
Tatizo gani?
Tulia. Japo sio la kwangu lakini mimi linanisibu. Ushaona bwana. Mwanangu yule sijui ndo baba mwenye nyumba, sijui ndo nani yule. Bwana mwanangu huja anazingua.
Kivipi labda?
Kwanza una moyo?
Mimi nina moyo, isitoshe mimi kama mwanaume, we niambie labda kuna nini labda.
Na friji unalo friji?
Wewe wala usijali, we niambie tu.
Oh, sidhani friji kwamba nyumbani kwako la kuzuia kuna nini? Friji kifua. Ushaelewa bwana?
Wala usio na wasiwasi safi. We niambie.
Sasa mdogo wangu bwana yule shemeji
Kivipi unasema hivyo? Sijakuelewa una maana gani?
Wewe siku unaondoka ile shemeji anatoka, yani shemeji ndio maana anapeleka ndoo chooni ya maji. Yule ndemla akaja kutufuata, unaambiwa nasikia tu kakiki. Njoo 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 wewe safi safi njoo. Mimi natoka nje nini? Tunatoka nje ile kingi tunaona ile zele baba mwenye nyumba yetu yule. Anatoka chumbani kwako rafiki yangu.
Safi, hebu naomba nisikilize kwa umakini. Hivi unachokiongea kabisa, umeshuhudia kabisa ni yeye yule mzee? Una uhakika na unachokiongea?
Unajua sio mzima. Kitu kiko straight kimenyooka straight. Kitu kimenyooka. Kitu kiko straight kabisa. Alafu useme eti kwamba nani? Hata kama mimi
Kweli anatoka kabisa chumbani kwangu mimi? Umemuona wewe kabisa?
hata na maana kwani mimi sijui chumba chako? Ndio maana nikakwambiaje uwe na friji, yani uhifadhie samaki nini nini, matakataka yote unahifadhia kwenye friji.
Kwa hiyo hebu ngoja ngoja. Mimi sijakuelewa vizuri. Kwa hiyo huyu mzee alikuwa anatoka chumbani kwangu mimi, sasa kufanya nini labda?
Oh. Mwanangu baba, bila shaka naona paka vimaji vimebebwa vimepelekwa chooni. Yaani kashamaliza. Wewe kama unaamua kukaza na ule mshii mwanangu, wewe kaza. Kama ukishindwa baridi unaweza kuamua. Sema mimi nakuomba usimshinde.
Okay, sawa, nimekuelewa sana. Nimekuelewa kaka. Lakini mimi nitahakikisha kabisa hili mimi nalifanyia kazi.
Sasa sikiliza, sikiliza. Baba kwamba nimekufikishia hilo tena unaenda kuyamwaga huko. Wewe unataka uchunguze mwenyewe, sio kwa sababu nimekwambia mimi ndo kurupu, unalibeba kikili kikili unaenda huko.
Mimi nimekuelewa vizuri sana. Na mimi nitahakikisha hili ambalo umeniambia wewe. Nitahakikisha kabisa kwamba mimi nadili na yule mzee. Sawa. Nashukuru sana kwa hizi taarifa. Asante sana.
Mimi nimejua tu. Yaani mnahangaika wenyewe, mnaona mnababaika na rangi zile nini, mnaenda kuchukua vikopo vya Azamkola sijui nini, mnakunywa, mnatupa. Ukiokota kikopo, vikopo vingine wenzako ukiacha vinaweka mbilimbi, mafuta taa, chumvi. Sasa leo bora hata ukiokota kopo la nani, likiota kutu na litupa, mchezo umeisha.
Bwana Korongo, nyumbani kwangu salama, sijui hapa.
Nashukuru Mungu ndugu yangu, na mimi nimefurahi umekuja tumeonana, leta habari kwema, lakini nyumbani kama salama sawa, karibu.
Asante sana.
Ndio, leta habari.
La heri tu.
Ndio.
Bwana we. Mguu huu wako bwana, nyumbani kwangu imeletwa posa ya kijana wako Bili kutaka kumwoa binti yangu Fauzia.
Ndio.
Sasa barua ile imeletwa muda mrefu kimya, we ndugu yangu, nikaona nipate nafasi hii niende kwanza nikaulize kulikoni, mbona kimya?
Mimi kwanza nashukuru sana ndugu yangu umekuja kunitembelea. Lakini pamoja na hayo kuleta pia kwa madhumuni kutaka kujua kwa nini mpaka leo barua hajaifuatilizia kivipi. Mimi nafikiri Msisili unajua vizuri sana. Tumetoka mbali, tumeishi vizuri muda mrefu. Toka vijana, mimi ndo mtemi wenu kijijini hapa, lakini sasa tumekuwa. Lakini kitendo tulifanyia mwanao Bili sijakipenda kabisa. Bilije anakuja kwako na barua bila mimi kunipa taarifa kweli?
Eh?
Sijui. Yeye kaita barua kwako bila mimi kunijulisha, sina taarifa. Mama yake ndo kanambia, mume wangu mtoto atakuoa. Na mwenyewe kanifuata mwenyewe anambia, baba samani, una nini bwana mwanangu? Na jambo nakwambia nini kitu gani? Mimi nipeleke barua chumba. Kweli? Mwanangu mimi ananiambia mimi katupeleka barua bila mimi kujua, bila idhini yangu. Si kama kunidharau. Alafu chingine Msisili, sisi tumetoka mbali, tushakuwa ndugu. Tumeshikiana vizuri. Leo hii watoto wakioana Msisili tunavunja udugu. Udugu utavunjika, mimi nakwambia hapa.
Udugu unakufa vipi?
Unajua nakwambia kitu ndugu yangu, sisi tunacheka, tunafurahi, tunasaidiana kwa sababu watu bado udugu haujangana katika kuoana. Lakini watoto wakishaoana ndugu yangu, wakigombana mwaso wakija hapa ndugu yangu hapa kaliki hapa. Wewe utasema mwanao kaonewa, mimi nitasema mwanao kaonewa. Kuna udugu utavunjika hapa.
Unajua bwana Korongo, hivyo unavyoongea kama vile unaniweka kwenye pazia leusi. Kwa sababu gani? Ninavyofahamu mimi, kuoleana ni kuongeza udugu, wahenga kwa wahenga, mababu kwa mababu, ndivyo ilivyo. Sasa leo unaponambia hapa tutagombana, utakuwa ugomvi hapa, mimi hata akili yangu hainipi. Unamaanisha nini?
Uko sawa? Mababu na mababu, mahenga na mahenga, uko sawa sawa. Lakini mimi fikra zangu na mtazamo wangu nasema hivi, yule ni ndugu yake kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Kwa hiyo mwanangu mimi, mwana wewe, mwanao mwanangu mimi, hawawezi kuoana. Na swala hili la Biliji kumwoa Fau halipo. Halipo thumma halipo. Mambo nielewe hivyo.
Sasa Korongo, kama hili la mwanao kukukosea wewe, Basi hili tunaweza, mimi nikamwombea radhi, tukalizungumza, basi nikaendelea ili zoezi.
Ah. Umeona msiba wa jirani wewe una matanga eh? Si ndio?
Unamaanisha nini?
Ehe. Leo hii kanafanya mimi swala hilo, ingekuwa mtoto wako wewe wa kumzaa wewe mwenyewe. Kapeleka barua ya posa bila kukuambia ungefanyaje? Au ungejisikiaje wewe? Au kwangu mimi tu.
Lakini binadamu husamehewa akikosea.
Nimemsamehe kwa mchumba mwingine sio huyu. Nimesema hivi hili swala Msisili haliwezekani. Sema thumma haliwezekani.
Sawa, nimekusikia Bwana Korongo.
Nashukuru kama umenisikia.
Labda nikupe muda, mimi naenda nyumbani.
Nimekuruhusu.
Habari gani bwana?
Bwana nzuri.
Vipi hali?
Safi. Za kijijini?
Njema, vipi hali?
Uko huku muda tangu lini wewe?
Leo kama siku ya tatu hivi.
Bwana wewe. Sasa nyumbani unakuja kwangu wewe? Mimi nafikiri labda ningeenda na gari ukakuja nyumbani. Siku nyingine ukija unakuja nyumbani moja kwa moja.
Sawa sawa.
Maana imekuwa kama bahati leo.
Kweli kweli.
Eh?
Haya.
Muogo hapa ndo nyumbani. Na huyu ndo mke wangu bwana.
Nashukuru.
Huyu mke wangu mtoto wa majuto huyo.
Sawa sawa.
Karibu sana bwana. Naona umechoka sana eh? Unasinzia hivyo.
Usafiri umenipa shida. Usafiri kuja huku? Shida sana.
Unajua magari ya kule kwetu kijijini bwana kama ndio hivyo. Kutoka saa 4 ya usiku gari unaisubiri wewe sasa ukifika huko unasinzia sinzia tu hapo. Kwa hiyo bwana, siku nyingine ukifika hapa mjini bwana, karibu sana nyumbani. Mimi nipo, sipo, unakaribishwa sana. Mke wangu huyu anapokaa kijijini ndio kijiji ambacho naondoka mimi. Yuko jirani sana na shemeji yako bwana. Kwa hiyo siku moja mko nyumbani bwana.
Karibu sana Korongo.
Asante.
Jisikie huru kabisa. Samahani. Mwangalie kidogo chetu hapo.
Endelee. Leo yupo mpaka jioni.
Ah, yupo?
Yupo mpaka jioni, ana matatizo. Sasa bwana, ngoja kidogo nazungumza naye. Haya, twende huko.
Safi nyumbani. Mimi nafikiri tumeonana katika soko letu hapa. Kusema kweli mimi makavu ni jambo linanichanganya sana katika kichwa changu. Unajua Kabiliji kaita barua ya uchumba kwa kwenu, mimi hakunishirikisha.
Ndio.
Eh? Sasa wewe kwenu ile ili swala mlifikiri na mmeo mlifikiaje?
Mimi nimekataa kata kata, sitaki. Sitaki kabisa, nimekataa.
Eh.
Kwa sababu kosa tulilolifanya mwenyewe unalijua.
Ndio.
Mume wangu aliposafiri tumefanya ile kosa na mimi najua wazi kama yule mtoto wa kwako. Kwa hiyo mimi siwezi kukubali, nimekataa kata kata. Sitaki hii siri ifichuke, tumeshaificha kwa muda mrefu.
Mimi nashukuru sana kama umekataa. Kwa sababu gani? Hata nyumbani kwangu mimi huyo shoga yako kila siku ananiambia, huyu imekuwaje? Mtoto kapeleka barua ya uchumba utaka kanikosea mwanao. Kwanza kapeleka barua ya uchumba kwa Msisili bila mimi kupata taarifa. Mimi ndo baba yake. Je, yule kapata wapi? Alafu jingine pia sisi tumeishi miaka mingi hapa kijijini, tushakuwa ndugu. Hawezi watoto kuoana. Hamna. Ambia mimi nimeamua, mimi ndo baba, nimesema hawezi kuoana. Na wewe msimamo uwe huo huo.
Sio tena mume wa Msisili anakudanganya unakubali.
Mimi silegezi, japokuwa mkeo ana wasiwasi maana anashangaa urafiki wetu. Afu tukio hili anashangaa. Lakini mimi ndo nimeshika uzi ule ule. Yaani sitolegeza, sikubali mimi kudhalilika.
Wewe kazi sasa kigezo sisi tumekaa muda mrefu kwa ndugu.
Ndiyo, aibu.
Unaona? Sasa ole wako.
Kubali kabisa, nimeshakataa.
Asura, mimi napenda kuuliza swali moja. Ulikuja pale nyumbani kwa mwanangu kutoka kusini mkoa wa Lindi, wilaya Liwale. Yule binti yangu ambaye mke mwanangu anatembea na mgonjwa ukimwi. Je, hata maambukizi ukimwi mwanangu?
Sasa siku aliongea mzee ana maneno yote aliyokuja nayo hapa. Leo kaongea neno safi sana. Sababu gani? Unajua asilimia nyingi sana wagonjwa ukimwi ni Wakenya. Sasa huyu mzee ameuliza ili mradi apate kujua, je, amekuuliza? Mwambie jibu.
Haambukizi.
Urembo, muda kazi umefika, naomba uondoke hapa. Naomba unyanyuke basi uondoke.
Kwani kukuza kwako umesema mtoto kukaa na mimi?
Wala.
Huyu sio mumeo. Huyu sio mumeo. Au mtimua ule. Sasa.
Kwa hiyo nitakaje? Kwa hiyo unakaa hapo una kazi kumzugazuga tu mtoto, si ndio?
Mzugazuga wapi bwana? Labda ongea na mimi nishachoka. Mnanifuga fuga tu hapa, mnanifuga fuga tu, mnanituma tuma tu hapa. Nikikaa naye kidogo sasa nifanye nini?
Na wewe kama hapa pia pamekutosha, unaweza kuondoka vile vile, umeelewa? Atatafuta mwingine atakuja. Sio lazima wewe.
Kama.
Oyo, oyo, kumekucha sasa.
Oyo. Ambia.
Oya, mbona tunasoma soma? Mbona jamani
Karibu, karibu.
Oyo, naona kumekucha hapa. Oh.
Alafu tabia kushikana nguo nimekuwa nyumbani mpiga pasi sio salamu na sio levi.
Basi, yaishe, okay basi, yaishe. Oya.
Ndio.
Kama unavyoona hapa, ongeza ongeza, huwa wao wapatie huyo mwongeze.
Wasikilize basi.
Weka weka mambo, watu wanazijazia sasa tukafanya hivi. Lete mambo. Lete mambo. Mimi ndo kila kitu, mimi ndo don. Kwenye tulieni mpige vitu. Nimetoka huko nimepiga vitu. Kuja hapa naongezea vitu. Ndio maisha yenyewe. Au mnaonaje? Subiri mgonge vitu. Naona mzee wangu mdogo mdogo.
Maisha sasa angenunua kipande cha kuku. Hata mimi nakuja kwa salamu.
Ndio kitu chagua maisha yako.
Wewe na koti kubwa. Mwenzako vaa fulana.
Unajua mimi kwanza mimi
Ndio maisha yamelingana hapa leo.
Oyo. Weka weka oyo. Oyo.
Kamati ya chini, kamati ya chini, kamati ya chini.
Oyo. Dudi.
Naenda kuchukua glasi. Ngojeni.
Glasi iko wapi?
Nakuja.
Weka vitu. Kuni leta juu
Kambi. Leo hapa huondoki, nahitaji hela yangu kesho, umenielewa eh?
Alafu mzee.
Habari ya mkopo leo hapa siitaki.
Unanizalilisha bosi kubwa.
Leo hapa huondoki mpaka unilipe hela yangu, umenielewa eh? Hapa mkopo leo sitaki.
Mbona kuwa mkali?
Ndio nimeshakwambia mkopo leo sitaki.
Nisikilize, kuwa mpole. Mzee mwenyewe mumeo ananijua. Mi the big don. The big don. Nisikilize kwanza mzee.
Kwenye koti alikoti sawa.
Unaona hata chao kikoti.
Kuna mambo mambo. Wacha.
Ehe,
Eleza mzee anaweka ndani, mchukue koti wa ndani.
We mtoto mweupe upe kama rangi yako na kikombe.
Leta bwana nini bwana?
weka vitu, weka vitu, weka vitu.
Una simu.
Bam bam bam.
Vipi? Bosi bosi bosi.
Jamani, mambo hayo. Vipi? Yaani hapa leo.
Unapiga magofa, unapiga Sio kifua, unapopumua hapa.
Mimi napiga kifua.
Pantima yako unapopumua.
Ndio.
Umeelewa? Pantima yako unapopumua. Unapiga magofa na shukuru Mwenyezi Mungu unapiga hapa pap. Hapo unapiga ngoma jana. Kwisha.
Haya, twende kazi.
Kibiriti naombeni kuja pombe hata sina sauti.
Wewe, weka vitu.
Sina mic hapa.
Weka vitu. Weka vitu, weka vitu. Oh, haya watu wa burudani. Mimi kwanza ninapokuja kugombea uongozi, sababu nahitaji ubunge katika jimbo. Nahitaji na nyinyi ndio wananchi ambao kulipa mimi kwa uongo. Kwa hiyo kwanza, kitu cha kwanza nahitaji nijenge gereza, maana kuna utata wa gereza. Shida kubwa gereza.
Hatuna kabisa.
Weka.
Leo anakuja sana Yesu. Kae mama.
Wewe mama ulimu angalia sio
Anahesabu oda huyo.
Oda hesabu tu madaftari si hapo lakini anachonika. Wewe andika. Oya, weka vitu, weka vitu, weka vitu. Weka. Oya, weka vitu. Mimi nimetoka huko niko full. Hapa naongezea ongezea tu unajua hili nichape we ndio. Mimi hii inanizingua tu.
Wewe mbunge wapi na mtumbo kalumbeta? Bwana mbunge asonge na mtumbo kalumbeta. Piga tarumbeta.
Nasema hivi, nyinyi ndio wananchi wa kunichagua mimi.
Ndio.
Na kitu cha kwanza lazima nijenge gereza katika jimbo langu. Gereza limekuwa shida, uongo kweli? Kweli. Mtanipa.
Mbunge wetu sawa.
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 Barua kwa barua kwa barua.
Akojoe basi kwanza.
Ngoja mimi nipunguze vitu kwanza.
Haya.
Nyumbani mbali, nyumbani mbali jamani,
Ili mambo yawe Sawa.
kwa barua. Kwa barua, kwa barua, Nyumbani mbali, nyumbani mbali jamani, wale mbali
Kwa barua. kwa barua.
Naimba cha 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 bolingo nakuita liwale.
Huyu ndio mzee wa vitu, kwa sababu huyu mzee anavyoimba
mbali barua kwa barua kwa barua. Kwa barua. Kwa barua.
Kambi ndani.
Kambi ndio.